Kusahau wewe Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza, kwa sababu wewe ndio daraja la kuomba hela kule juu. Nikiomba mimi, wewe unafikisha kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais anatutendea haki. Mama Samia oye! Kwa upande wa elimu, nitaongelea tu upande wa elimu ya msingi na kwa kifupi nitaongelea upande wa elimu ya sekondari. Elimu msingi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutatua tatizo lililokuwa linatusumbua katika kata yetu ya Nsalala. Tulikuwa na msongamano mkubwa sana wa watoto katika shule zetu za msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 538,500,000 ambazo zimejenga shule mpya iliyopo katika kitongoji cha Mageuzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana na wewe Mheshimiwa Mbunge. Nsalala safi. Kama haitoshi, katika kitongoji cha Nsalala kuna shule ingine mpya ambayo imejengwa kwa ajili ya kutatua tatizo la msongamano wa watoto madarasani, shule ya Muungano, shule ya msingi, shule ambayo Mheshimiwa Mbunge ulipigana kwa Mheshimiwa Rais mpaka akatuletea fedha zingine tena milioni 538,500,000. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru sana nawe Mheshimiwa Mbunge, tuko pamoja na wewe. Nsalala safi. Kama haitoshi, shule ya msingi Mageuzi tulipewa tena fedha kwa ajili ya madarasa mawili, tukapewa tena fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu matatu ya vyoo. Yote hayo yamefanyika ndani ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 11. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Juzi juzi tena tuna kila sababu ya kujivunia mbunge tuliye naye wa Mbeya vijijini, Oran Manase Njeza. Tuliomba tupewe fedha kwa ajili ya watoto wa mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 128 na kazi imeanza katika kitongoji cha Nsalala. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Upande wa umeme wa REA, Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana. Niliomba kupitia kwako nguzo 450, mpaka sasa napoongea watu wa REA wametuletea nguzo 106. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Ombi langu, nguzo 106 wameshazisimamisha katika kitongoji cha Mapinduzi na kitongoji cha Nsalala. Mheshimiwa Mbunge, ombi langu naomba umeme uwake. Hao wananchi wanachotaka umeme uwake. Mheshimiwa Mbunge, kipekee nimshukuru sana tena Mheshimiwa Rais, na nikuhakikishie katika kata yetu ya Nsalala tutampa maua yake, na maua yake ni 2025.
Dola oye! Nsalala oye! Tanzania oye! Mama Samia oye! Niwashukuru vile vile kwa kazi nzuri mlizofanya, kwa sababu kwa uaminifu wenu na kwa kupitia mkurugenzi wetu zile shule zimejengwa kwa kiwango. Mimi sina kinyongo kabisa. Mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti wako, hongereni sana tena sana. Nina imani pale inawezekana mlitoa hata hela za mfukoni kwenu kwa ajili ya kuboresha zile shule. Nina imani hizo. Hongereni sana, naomba tuwapigie makofi. Wakati mimi naomba ubunge, kulikuwa na vijiji 10 tu vya umeme Mbeya vijijini ambavyo vilikuwa chini ya REA. Vijiji 10. Hizi shule zetu ndio usiseme. Maji ndio usiseme hapa Mbalizi. Watu wamesha sahau leo. Lakini ndugu zangu, katika kipindi kifupi hicho, leo hii vijiji vyote vya Mbeya DC, vya Mbeya vijijini vyote kuna nguzo za umeme vyote. Na sasa hivi hatua inayofuata ni kupeleka umeme kwenye kila kitongoji. Na ninachokuomba Mnyota, tumeomba hizo umeme wawashe. Kesho kutwa mtakuwa kata hii ya Nsalala. Tutakuja na mtu wa REA kama hayupo hapa leo, Ataanza kuifanya hiyo kazi mara moja kwa ajili ya wananchi wetu.